Ya, tumekuwa tukiona mtazamo wa mwigizaji Jackie Chan, so umekuwa wa kitofauti sana baada ya miaka mingi kupita. So tumeona mtazamo wake bado uko pale pale kuhusu mali zake pindi atapofariki. So ipo hivi, unaambiwa Jackie Chan, mwigizaji na mtaalamu wa sanaa za mapigano almaarufu duniani, amechukua msimamo unaokwenda kinyume na matarajio ya kawaida. Hivi karibuni, nyota huyo alitangaza kwamba utajiri wake mkubwa wa dola milioni 400, takriban ya bilioni 966 za Kitanzania, hautarithiwa na mwanae JC. Badala yake, Jackie Chan ameamua kutoa mali yake kwa misaada, akidhihirisha imani yake kwamba watoto wake wanapaswa kujitengenezea njia zao wenyewe maishani mwao. So huu ni msimamo wa Jackie Chan tangu miaka ya nyuma sana. So kama utakumbuka, kuna moja ya story nilisha kuwekeaga pa kwenye YouTube yangu kuhusu huu msimamo wa Jackie Chan kuhusu watoto wake kuto kuwarithisha baadhi ya mali zake, akidai kuwa sio haki yao. So unaambiwa Jackie Chan ambaye anasifiwa kwa mtindo wake wa kipekee wa mapigano, ucheshi na ustadi wake. Hata hivyo, ni uamuzi wake wa hivi karibuni kuhusu urithi wake uliovutia ulimwengu kwa kuchagua kutoa mali zake kwa misaada badala ya kuacha urithi wa kifamilia. Jackie Chan anatuma ujumbe wa maana kuhusu uwajibikaji binafsi, thamani ya kazi ngumu, akijua uwezo wake unaweza kutengeneza pesa zake mwenyewe. Akijua uwezo wake unaweza kutengeneza pesa zake mwenyewe. Asipokuwa na uwezo basi atakuwa anapoteza pesa zangu mwenyewe. Pia Jackie Chan, hayo ni moja ya machache alikuwa ameeleza Jackie Chan. So huu msimamo wa Jackie Chan kuhusu watoto wake katika ugawaji wa mali zake. So tunafahamu Jackie Chan kwa sasa age imeenda sana, lakini ndo kama hivyo, unaambiwa katika mali zake hataki mwanae JC achukue kitu chochote, ila mali zake ziende kwa watu ambao hawajiwezi, wazee na wale wote ambao wanaishi katika mazingira magumu. So huo umekuwa ni msimamo wa Jackie Chan wa siku nyingi sana. So sijui mdau una maoni gani kuhusiana na huu msimamo wa Jackie Chan kuhusu watoto wake kutoarithisha mali zake. So tunafahamu kama Jackie Chan ni tajiri sana, ni tajiri mkubwa sana. Pia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijaribu kukompea utajiri wake na Jet Li, lakini unaambiwa utajiri wa Jackie Chan ni mara mbili ya utajiri wa Jet Li. So ipo hivyo. Labda una mtazamo gani kuhusiana na hii? So utashusha comment yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.